Tengeneza mazingira mazuri zaidi kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali ya madini ya kunufaika zaidi. Hasara wote tupate hasara, isiwe kwamba mmoja huyu hapati hasara. Anayepata hasara ni huyu tu mwenye rasilimali ya madini. Hivi mnataka sisi tubaki na mashimo?
Tanzanite One Mining. Huu ni mgodi mkubwa wa uwekezaji unaopatikana Kitalu C katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Ni kilomita 80 kutoka mji wa Arusha. Mara ya kwanza sehemu hii ya mgodi ilikuwa chini ya Merelani Mining Company, kampuni tanzu ya African Gem Resources. Mnamo mwaka 2003, biashara na mali zilizokuwa chini ya Afgem zilinunuliwa na Tanzanite One Group, kampuni yenye makao yake makuu Bermuda, ambayo inaundwa na maafisa wa zamani wa Afgem, wakiwa na lengo la kupanua wigo na kutafuta mtaji mbadala. Hatua hiyo iliwalazimu kuisajili kwenye soko la hisa la London Stock Exchange. Mgodi huu ulianzishwa mwaka 1999 na uwekezaji, yaani mtaji wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 20. Tanzanite One sio peke yao wanaochimba madini maeneo haya, wengine ni
Merelani kuna leseni ndogo za uchimbaji zipatazo 734, lakini zinazofanya kazi zile active mining ziko kama 103 tu katika zile uchimbaji mdogo, na kuna leseni tatu za uchimbaji wa kati ambazo ni unaweza kuziita mkubwa au wa kati, lakini katika hali ya kawaida ni hali ilivyo ni za uchimbaji wa kati ambazo ni Kilimanjaro Mines, Tanzanite One na Tanzanite-Africa.
Inakisiwa sehemu ambayo kampuni ya Tanzanite One inapochimba, yaani Kitalu C, ndiyo sehemu yenye utajiri mkubwa wa madini hayo. Taarifa za kijiolojia zinaonyesha kuna akiba ya madini ya Tanzanite, yaani reserve quantity ya kati ya karati milioni 63 mpaka 83, ambayo ni zaidi ya mara 20 ya vitalu vingine.
Sababu gani? Unajua siku zote madini yani yanafuata mkondo. Kuna hata wewe mwenyewe ukilima shamba lazima kuna mahali ambao unajua ni mkusanyiko wa maji ambao hata kama hali ni mbaya, hata kuna ukame kiasi gani, lazima maji fanye mazao yata. Sasa bila Kitalu C ni sehemu ambao hata wachimbaji wadogo zamani ulikuwa unaanza tu mgodi tu hapo juu unaweza kupata nini? Unaweza kupata riziki. Lakini kwa sasa hivi tuseme kama tuseme tuliopewa kule juu. Sawa? Kweli wanapeleka wachimbaji wadogo sehemu ambayo ya nini? Ambayo yana madini. Lakini pale katikati kweli kuna madini mengi sana. Ambao kweli haya madini yangesimamiwa ipasavyo. Sawa? Merelani isingekuwa hivi.
Ili kupata ukweli kama kuna upendeleo wowote uliofanyika wakati wa ugawaji wa vitalu kwa kuwapa wawekezaji sehemu yenye ubora na urahisi wa kuchimba, ili hali wenyewe ndio wenye kumiliki vifaa bora vya uchimbaji, moja kwa moja tukajikuta tena kwenye ofisi ya kanda ya kaskazini ya madini uso kwa uso na kamishna.
Unajua, hiyo ni swali nafikiri labda limekaa tu ni kisiasa au ni kutafuta. Sasa ukienda kwenye historia, wachimbaji wadogo walianzia Block D. Chimba, baada ya hapo kweli kaja concern kama unayosema, wakasema bwana, madini mengi yako Block B, wale ndio OPEC. Hapo ndio OPEC. Kwa hiyo baada ya sintofahamu nini, ikakubalika kwamba okay, sasa Kitalu B vile vile wapewe wachimbaji wadogo. Wamechimba kwa sababu wachimbi kitaalamu, wamefikia sehemu hawezi kuendelea, wanaona sasa sehemu nzuri tena ni Block C. Ukiwapa C watachimba hivyo hivyo, watasema sehemu nzuri sasa ni A. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri mimi kwangu sioni kama vina substance sana au vina ukweli sana.
Kila tulipokwenda, iwe kwa wachimbaji au wananchi wa kawaida, jinamizi la mwekezaji kupewa sehemu bora huku wazawa wakiachwa kwenye vitalu ambavyo havina hazina ya kutosha ya madini ya Tanzanite liliendelea kutuandama, na ndiyo maana hatukushtushwa hata pale kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Simanjiro alipotabanaisha yafuatayo.
Tanzanite katika lile eneo iko very rich, na kinachoonyesha kwamba lile eneo liko very rich ni juhudi za wachimbaji wadogo kufuatilia ule mkondo wa Tanzanite 1.
Na hatuwezi kusema sana kwamba we have any evidence, lakini evidence ni vitu watu wanavyofanya, hawa wachimbaji wadogo wanaopata opportunity ya kuweza kupita kwenye ule mkondo at least kwa mara moja. You can see, yani utaona tu mabadiliko kwamba huyu mtu kwa kweli ametoka na madini mengi, lakini we are not benefiting of it in anyhow. Hatuna faida yoyote.
Pamoja na migongano iliyomo wa nani apewe sehemu bora zaidi, lakini lililo wazi ni kwamba muungano wa wazawa unaonekana kuwanufaisha zaidi kiuchumi wa Tanzania.
Kutoka na nini? Kutoka Tanzania. Angalia, unajua asilimia kubwa sana tuangalia. Kweli Arusha imejengwa na utalii na UN na nini, lakini Tanzania imefanya nini? Imechangia sana.
Lakini unaweza kujiuliza kwa ujumla, Tanzanite imetoa mchango gani kwa nchi na serikali yake? Jibu hilo sio rahisi kulipata kutokana na usiri mkubwa, hasa kwa upande wa mapato kwa pande zote mbili, yaani mwekezaji na watawala. Utafiti wetu ulifanikiwa kupata kile kilichozalishwa na kuuzwa mwaka 2011, japo hesabu hizo zinatiliwa shaka kuwa zimejaa udanganyifu kwa sababu ya kukwepa kulipa tozo stahiki. Kumekuwa na malalamiko ya mahusiano yasiyoridhisha kati ya kampuni ya wawekezaji ya Tanzanite One na wachimbaji wadogo.
Na migodi yote ilikuwa imepakana naye. Sawa? Kuna mchezo kumwagia watu maji.
Amepiga risasi, amedhuru watu wetu. Amepiga mabomu kule chini, watu wetu wamedhurika, amemwaga maji, tuna system ya umeme kule chini, amevuruga kila kitu. Hem, tuelezeni nini ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kutegemea serikali yetu.
Tulikuwa tunaomba sisi kama kampuni ya Manga, kama serikali isipochukua hatua ya Tanzanite One ambaye anajiita kama ni mwekezaji mkubwa, japo tunapambana naye kule chini, sisi tutachukua sheria zetu ambazo tutahakikisha kabisa kwamba tuna uwezo wa kuja kuumizana kule chini, lakini itakuwa kwamba serikali hajatutendea haki.
Sababu kwa nini tuweze kunyanyasika ikiwa kama tupo kwenye nchi yetu, ardhi yetu, ardhi ambayo tumeachiwa na vizazi, kizazi hadi kizazi? Inasikitisha.
Sasa wewe mtu saa zingine umeuza nyumba yako. Ulikuwa na nyumba moja tumeuza ili angalau ufanye kazi yako. Sawa? Upate riziki. Kabla ufike naye karibu, maji imejaa mgodini. Mtu anachanganyikiwa.
Tatizo jingine la muda mrefu ambalo halijapatiwa ufumbuzi ni tatizo la mitobozano.
Sababu kubwa ya msingi ni unyeti wa ule mkondo unaochimbwa na Tanzanite One. Kwa sababu hiyo inasikika, serikali inafahamu huo mgogoro wa kutobozana kule, inajulikana, madhara yake yameshajulikana. Wakati mwingine hata wawekezaji kule wameshawahi kuua hata watu huko kwenye mashimo, it is known.
Katika kutafuta ukweli, utafiti wetu ulitufikisha mpaka mlangoni mwa mwekezaji, yaani kampuni ya Tanzanite One, huku tukitegemea kupata majibu na ufafanuzi wa shutuma zinazotolewa na karibu kila taasisi wanayoizunguka. Juhudi zetu ziliambulia patupu. Tulijaribu kuwatafuta bila mafanikio kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu. Ndipo wajanja walipotuuma sikio na kutuambia kuwa sio sisi tu.
Anaweza kuja hata mkurugenzi asifungulie geti. Anaweza kaja mkuu wa wilaya asifungulie geti pale. Kuna ukiritimba uliopo ambao sasa hizi viburi unapata kwa nani? Mtu yuko kwako ndani yako. Sawa? Yuko kwenye nyumba yako, ameweka kwenye nyumba yako, boma yako, boma ya kwako. Lakini wewe mwenye boma utambuliki. Sasa hizi viburi kulingana na wizarani kule unapata vitu gani? Sasa nasema kwa sababu anajua yeye anaongea na waziri moja kwa moja. Sawa? Anajua anaongea kama mkuu wa polisi moja kwa moja. Sasa wewe mtu mdogo utamwambia nini?
Kama tulivyoona kwenye makala yetu ya mwanzo, faida pekee taifa inaloweza kupata ni kama makampuni haya yatatimiza masharti na sheria na kulipa tozo stahiki kwa serikali. Pamoja na usiri mkubwa uliogubika mapato yatokanayo na madini hususan Tanzanite, kwa wananchi wana kila sababu ya kusema kuwa bado hawajanufaika na uwekezaji huu. Tukianza na swala la ajira.
Tanzania ni kampuni moja kubwa mno.
Lakini kampuni kubwa ambayo ifaidishi wazawa, kwanza hawaajiri mtu yeyote kutoka maeneo ya nini, hususan Merelani. Kuna kazi zingine ambayo haifai mzungu kuja kufanya kazi ya ulinzi, inachotwa sawa. Kuna kazi nyingi tu ambao sio lazima mpaka wale makaburu waje wafanye au Wafilipino waje wafanye au watu kutoka Zimbabwe waje wafanye, wangeachia wenyeji hapa hapa eneo wafanye kazi ambayo haihitaji ujuzi wowote, sawa. Kwa sababu kama kuchoronga, hao wenzetu hapo ndio wameweza kuchoronga hata kabla yao, sawa, wanajua mikanda kufanya, sawa. Mambo kazi ya utaalamu wangechukua watu kutoka, lakini kazi ambayo inatakiwa nguvu tu, wangeajiri watu kutoka maeneo haya, ingeendeleza eneo hili sana hata kufanya, na hata usingekuwa wanasaidia, lakini wangeajiri tu watu hapa, sababu unajua ukishapata ajira mzunguko wa ile nafanya nini inazidi kuwa kubwa sana kuliko ile, ili na wao faida angalau hata kidogo, kwa sababu ni wazi hata huyu mtu live, sawa, mahali kupitia nadhani kidogo kuna matawi wamegaa kwa ajili ya watu kulima hata mboga mboga za majani, lakini hapa kwetu wanapita na chuma naondoka na chuma. Ndio maana nimekuwa ni kero kila saa kama wananchi kumwambia Tanzania haina maana yake kukaa pale, sawa, kwa sababu inakaa inafanya nini? Inakaa na kuchukua na kuondoka na kuacha watu wabaki nini, wakiwa wanateseka.
Tafiti zetu zimetuonyesha takwimu za ajira ambazo mgodi wa Tanzanite One umewasilisha serikalini, huku wakionyesha idadi ya wazawa na wageni ambao wamepatiwa ajira toka mwaka 2005 hadi 2010. Pamoja na takwimu hizi kutiliwa shaka, lililo wazi katika takwimu hizo ni tofauti kubwa ya mishahara iliyopo kati ya wazawa na wageni. Kuna wakati inakisiwa kuwa na uwiano wa zaidi ya mara 13, tena hao ni wale walio kwenye kitengo kimoja. Taarifa za fedha za kampuni ya Tanzanite One zinaonyesha kuwa mwaka wa fedha 2010-2011 ilitumia milioni 27,672 kwa ajili ya watoto yatima na elimu kwa ujumla, huku Tanzanite One Trading ikichangia dola za Kimarekani 16,100 kwa mambo mbalimbali. Fedha hizi zinadaiwa kutumika kwa ajili ya michango na matumizi ya maendeleo ya Simanjiro kama wajibu wa kijamii, yaani social responsibility. Kwa faida ya Watanzania, fedha hizi ambazo hutolewa kama michango na wajibu wa kijamii hazilipiwi kodi. Ili kupata uhakika, ikumbukwe ugumu uliopo wa kukosa taarifa za moja kwa moja kutoka Tanzanite One. Tulipofika kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Simanjiro, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli yani ni kitu kidogo mno, kwa sababu nakumbuka kazi walioanza kuifanya pale wakiwa hawa Tanzanite One, walichofanya ni walikarabati shule ya msingi pale ambayo walikarabati ikapendeza, na hii ilikuwa ni kwenye 2008 2009. Lakini pia waliweza kujenga kituo cha polisi. Kwa upande mwingine ni kwa maslahi yao, si kwa ajili ya maslahi ya jamii. Walikijenga kile kituo, wakijua kwamba wao watalindwa zaidi. Kwa hiyo sisemi kama mimi ina manufaa ya haja sana kwa jamii, japo kusema kweli ipo, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi yao zaidi. Na mradi mwingine waliosaidia pale ni mradi wa maji. Hiyo ndio miradi mitatu tu ambayo wameifanya kwa miaka yote ambayo wamekuwa wakiendesha, na walipomaliza walimaliza basi, hawakurudia tena. Kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, huu mradi wa shule wali rehabilitate 2008 probably 2008 2009. Polisi nayo wakaanzisha hapo hapo, lakini ikasimama, na ilianza tu wakati huo, japo ilisimama kwa muda mrefu, wakaja kumalizia hatimaye kwenye 2011 12. Na mradi wa maji nao vivyo hivyo. Yaani ni kama activity zilizoanza kwa pamoja. Na hizi activity actually zilianzwa kwa sababu kulikuwa na manager ambaye alikuwa ana cooperate vizuri by then, I remember. Yeah. Kwa hiyo baadaye hakuwepo mwingine ambaye alikuja ambaye Anatamani kuona community ikinufaika kwa kitu chochote pale.
Kwa kukosa jawabu la namna fedha hizi zilivyotumika kutoka halmashauri, tulijaribu bahati yetu kwa madiwani, napo hadithi ilikuwa ile ile.
Mimi nasema tangia niingie kwenye uongozi wangu, na siku zote hata ukipokea uongozi, uongozi ni ofisi. Sawa, ningepata zile faida zilizobaki kwa nyuma. Hawa wawekezaji katika hizi kata zetu, mimi kwenye kama hususan kata yangu mimi, na hakuna chochote kile umesaidia hata kujenga shule, hata miundombinu ya afya, hata barabara, hata maji. Hamna. Nasema hamna. Hamna chochote ambacho kwa nini tunafaidi hapa kulingana nini? Hiyo kampuni kuwepo hapa. Hiyo kampuni imekuwepo kwa ajili ni kero tu kwa nini? Kwa jamii waliozunguka hapa. Ni kero kweli, ni kero. Kwa sababu kero kwa sababu gani? Kwanza hawapati ajira, hawapati huduma stahiki ambao unaweza kufanya angalau watujengee hata kituo cha afya, waboreshe, sawa, watuboreshe hata shule zetu na watoto wasome, watuboreshe hata nini? Sekondari hapo, angalau hata wao wangetuwekea hata uzio pale. Ingeonekana wana mchango gani kwenye kata yetu, lakini hamna.
Utafiti wetu uling'amua kuwa utaratibu wa malipo haya ambao ni jukumu la migodi ni mbovu na si shirikishi.
Hawatushirikishi, kwa maana kwamba wanaoshirikishwa tuseme kwa kiasi fulani ni kijiji kinachohusika, mwenyekiti na mtendaji. Sisi huku tunakuja kupata taarifa tu. Kwa mfano kama ni maji, engineer anapata taarifa kwamba kuna mradi unaoendeshwa kule, au kama ni afisa elimu kuna mradi unaoendelea kule wa ukarabati, kitu cha namna hiyo. Lakini huwezi kujua exactly kwamba wamechangia shilingi ngapi, hawasemi. Yaani kwamba hii pesa ni ya kwao, wao ndio wanapeleka mafundi pale, wao wanafanya wao. Kwa hiyo swala la pesa halihusiki, hakuna mtu anayegusa kabisa hiyo fedha.
Taarifa za fedha tulizopata kutokana na uchunguzi wetu zinaonyesha kuwa kwa mwaka wa fedha 2010 2011 kampuni za Tanzanite One ambazo ni mining na trading zililipa serikali za mitaa jumla ya shilingi milioni 42,662,312. Ukiangalia kimahesabu utagundua kuna tofauti ya zaidi ya shilingi milioni 16,958,236 ambazo makampuni ya Tanzanite One yanadaiwa kutoa lakini hazikufika kwa halmashauri. Utafiti wetu uligundua kuwa fedha zinazodaiwa kupelekwa na halmashauri zililipwa kwa hundi 7. Makampuni ya Tanzanite One tukiwa na maana ya mining na trading yenye usajili wa namba ya mlipa kodi Tanzanite One TIN 100243946 na Tanzanite One Trading TIN 10200857, yote hayakuweza kulipa kodi ya corporate tax kwa maelezo ya kuwa yanaendeshwa kwa hasara. Tunaweza kukubaliana na ugumu wa biashara za uchimbaji pamoja na mtaji mkubwa unaohitajika, lakini hilo halikuweza kutupa jibu kwa nini Tanzanite One Trading nayo ilishindwa kulipa kodi.
Tulizonazo zinaonyesha kuwa kwa mwaka wa fedha 2010-2011 Tanzanite One ilidai kulipa mrabaha kwa Wizara ya Nishati na Madini kiasi cha dola za Kimarekani 253,697, huku wizara ikithibitisha kupokea dola za Kimarekani 145,665, ikiwa ni tofauti ya dola za Kimarekani 108,000. Kwa upande wake, Tanzanite One Trading inadai kulipa dola za Kimarekani 55, huku wizara ikikanusha kupokea fedha hizo. Pamoja na utafiti wetu kukabiliwa na changamoto nyingi, hususan wahusika kugoma kutoa ushirikiano, lakini lililo jema ni kuweza kupata ukweli kupitia kwa kamishna wa madini.
Hivyo hivyo, kwa sababu lazima ikija kupigwa mahesabu ndipo tuna ile nani, tuna taasisi ya Tanzania Mineral Audit Agency. Wao huwa wanakwenda wanatumia wataalamu wao wanafanya audit. Kwa hiyo wanaangalia, baadaye wanatuambia kwamba bwana huyu alidanganya hiki na hiki na hiki, alipaswa alipe hiki hiki, lakini kalipa hiki na hiki. Kwa hiyo tunadai tofauti.
Tukiwa tumefikia ukingoni wa makala hii, bado tunabaki na maswali: ni nani anayefaidika na madini ya Merelani?